Hivi ngoma zako umefanya ngoma umeniambia ni tano. Ushafanya collab na msanii yoyote?
Yeah, nishafanya na Beka.
Beka.
Beka One Flavor ya Moto Band pale.
Oh. Ah, okay, katika zile ngoma zako sio?
Yeah.
Tuna matarajio ya labda kufanya na msanii mwingine yoyote nje ya Beka, nje ya Tanzania, nje ya
Nazo nyimbo ambazo tayari nishafanya na nimefanya collab pia nje ya Zanzibar, ndani ya Zanzibar. Tujalie kheri, tujalie Mungu atupe maisha mazuri yenye afya. Inshallah.
Okay, na mbaya. Abrami, unajua uliniambia kwamba una family sio?
Yep.
Una mtoto mmoja sasa hivi. Ni wa kike wa kiume?
Ndio anaitwa Mobina. Wa kike anaitwa Mobina.
Anaitwa nani?
Mobina
Mubina, kwa hiyo nakusikiliza sasa hivi. Hapo umeshalala.
amelala sasa hivi.
Miaka mingapi yule mwanao?
Ana miaka 3 nafikiri. 3.
Okay, miaka 3.
Yep.
Okay, hivi unaona mziki wewe umeshakupa mafanikio yale ambayo unayotaka?
Mafanikio ambayo nilikuwa nayafikiria bado hajanipatia, lakini
Ndio.
kwa kiasi kidogo ambacho nakipata nashukuru, tofauti na mwanzo nilikotokea. Unajua, zamani nilikuwa hapa Mesikai.
Ndio.
Zamani nilikuwa sipati show za kupiga hela.
Sawa sawa.
Zamani nilikuwa sivai vizuri. Oh, lakini sasa hivi alhamdulillah muziki umesababisha mimi navaa vizuri na ng'aa.
Ndio.
Nikipata show basi napiga hela kweli.
Sawa sawa. Ndio.
Unajua hivyo yani.
Eh bwana. Huyu jamaa mwanangu anatisha kinoma noma. Role model wako ni nani wewe? Kwa sababu mimi nimekuangalia hapo nishamjua ni nani. Sasa nataka nijue kwa upande wako role model wako ni nani baba?
Du, hatari sana. Mbona swali gumu sana kwa.
Ni swali jepesi kinoma noma kwa sababu kila mmoja anakopo na mtu wake unajua.
Ni kweli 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 kabisa kweli.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye anafanya kitu pasipo kumwangalia mtu, unajua.
Sawa sawa.
Lakini na pia iko kwa kila mtu ambaye anafanya kitu au anataka kutambulisha kitu, basi anakuwa tayari ameshajiandaa na kusema bwana, mimi nataka nifanye hivi na hivi na hivi.
Sawa sawa.
Sijakuwa tayari kuanza kuongea hicho kitu.
Oi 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 oi. Mimi nazidi kufurahi.
Hatari!
Wewe jamaa, wewe. Jamaa anakimbia swali anazunguka ila mimi nitakukamata tu.
Balaa. Tuendelee babangu.
Okay, leo Abrami, umetuletea zawadi gani labda kwa wasikilizaji, labda kwa wao wa Tanzania kiujumla?
Ama nitasema na moyo, na moyo wangu, moyo na moyo wangu mama, nitasema na moyo, na moyo wangu, moyo kivyangu vyangu, kama kidalipo, moyo umekufa ganzi kwenye mapenzi, dharau kunikebehi na kuniumiza sana, sina malipo, nasema wazi, bora nywe pombe, uongo kunilaghai na kuniumiza sana. Eh bana, hatari.
Sio mbaya, ni nzuri zaidi kidisani kama hiyo hapa. Huyo ndo Abrami bwana. Mzigo umetazana umetuletea huu hapa unaitwa Sema na Moyo, sio?
Sema na moyo. Yep.
Na amehusika nani humu ndani zaidi?
Kusa production ni Fraga ambaye amefanya ngoma yangu Hawalali.
Ni Fraga. Ndio.
Yeah, ndio amehusika tena katika jimbo hii. Studio Prize Music, yep.
Okay, ino mbaya tuanze tukausikilize mzigo.
Aba habari.
Ya, nadhani tulisha siku ya Jumatatu niliweza kufungua hapa ndani vizuri zaidi. Ilikuwa iko poa sana kwa upande wako, tena kwangu niliuliza maswali matatu yalijaribu kujibiwa kama maswali nilikuuliza hayo niliwauliza wasikilizaji.
Ehe.
Napenda waliteteleka kidogo, lakini mwisho wa siku hakuna mtu aliyopata zawadi kwa sababu niliweka zawadi ya shilingi 10,000 atakaweza kupata je kuchukua zawadi yake, lakini mwisho wa siku ikashindikana.
Du. Hatari.
Lakini twenzetu tukausikilize mzigo wa Abrami. Ni huu hapa, twenzetu tukaufungue hivi yani.
Yep.
Chop!
Uprise music, baby.
Hoza. ABRAM the voice. Ba ba ba. Nachojua mapenzi hayalazimishwi, basi kama huwezi bora unambie, nami pia siwezi kula matapishi, nimevumilia mengi bora nkwambie, mbeleko haubebewi mtu mzima, nami nasema mwanamke akidanganya hana heshima.
One time! Weka, weka!
Oh, na mimi nikakubeba kipenda roho, sikukupima, nikajua napendwa kweli nikajiachia.
Wewe! Aha! Mama!
Ngejua mwanzo singomizwa hivi, kutoa mawazo kisa kupenda nalia kwa hisia, pesa ndo chanzo niumizwe hivi, juhudi ninazo za mapenzi ila mbona ntasema na moyo, na moyo wangu, moyo Na moyo wangu mama, tasema na moyo, na moyo wangu, moyo kivyangu vyangu.
Weka! Aga, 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 aga. Wewe! Na moyo wangu. Mama mama mama.
Woo, woo, woo. Woo, woo. Ah, hey, hey, hey. Kama kidalipo moyo umekufa ganzi kwenye mapenzi, dharau kunikebei na hey. Mapenzi yote bure nilokupa we bure, kumbe kipurepure ukipulizwa wenda na upepo. Mahaba yote bure nilokupa we bure, kumbe kipurepure ukipulizwa wenda na upepo. Ngejua mwanzo singomizwa hivi, kutoa mawazo kisa kupenda nalia kwa hisia, pesa ndo chanzo niumizwe hivi, juhudi ninazo.
Aga. Aha, aha.
Ah, ntasema na moyo, na moyo wangu, moyo na moyo wangu mama, ntasema na moyo, na moyo wangu, moyo kivyangu vyangu mama, ntasema na moyo, na moyo wangu, moyo na moyo wangu, tasema na moyo, na moyo wangu, moyo kivyangu vyangu mama, ntasema na moyo, na moyo wangu, moyo na moyo toriro koriro koko koriro koriro koko koriro koriro koko, likupenda lomekumbwa na shetani.
Aga. Aha. Weka. Mama kalilo. Aga. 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 Kalilo koko kololo.
Yeah, yeah.
Kalilo koko kalilo.
Yeah, yeah.
Kalilo koko kalilo.
Likupenda ilo meona matani.
Kalilo. Kalilo koko kalilo.
Yeah, yeah.
Aga aga aga.
Yeah, yeah.
One time, one time.
Ulianza nateseka moyoni.
Weka. Aga. One time.
Yeah, yeah.
Mama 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 mama.
Yeah, yeah.
Ah.
Naitwa Abrami.
Wacha.
Oh, ah.
Aga.
Naitwa Abrami.
Ah. Weka weka weka. Ah.
Mama, mama.
Yupo kwenye beat zone.
Naitwa Abrami. Oh, ah.
Ah, ndani ya Swahiba FM.
Ah, ah. Naitwa Abrami. Oh, oh.
What?
Naitwa Abrami.
One time, one time, one time.
Twe, twe. Naitwa Abrami.
Weka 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 sasa.
Naitwa Abrami. Oza.
Bwana da, huyo ndo anaitwa Abrami the Voice Citizen kama hiyo hapa.
Hey, ya, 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 ya.
Mzigo nadhani umeanza kuusikia vizuri sana.
Ya, ya, ya.
Mzigo unasema sema na moyo wako.
Sema na moyo.
Kwa nini nasema na moyo wake?
Hivyo, kwanza niseme kitu kimoja. Hii ni nyimbo ya mapenzi, unajua?
Ndio.
Na nafikiri kuna swali ambalo nataka kuniuliza kwa sababu gani nimefanya nyimbo ya mapenzi.
Sawa sawa.
Tasnia yetu sasa hivi imezungukwa sana mambo ya mapenzi, watu wanaumizana, wanafurahishana, wanaenjoy hivyo, wanauana, nimetaka kuongelea kitu ambacho watu wengi ambao wanasikitishwa katika mapenzi, unajua?
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kuna hali ile ambayo unasikitishwa au unaishi na mpenzi ambaye unampenda lakini hajatulia. Kwa hiyo inafika kati kuna baadhi ya watu wanakuwa wanakata tamaa, wanaona bora tu aseme na moyo basi tu watulie na maisha yao mengine.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nimekitarget ni watu ambao wamo kwenye mapenzi ambayo inawatesa au wanasumbua sumbua kidogo, lakini wameona bora tu waseme na moyo wao wakae tu pending nini, unajua?
Sawa sawa. Oh jamaa, oh jamaa. Okay, ni fresh. Idea ndio ilikuja design kama hiyo hapo.
Hivyo yani.
Labda yani katika mapenzi yako wewe ambao unaishi, yani uko na baby, uko na mkeo, uko na mtoto, ushakuumizwa wewe kwenye mapenzi?
Kwa sasa hivi kwa sasa hivi tangia nioe mimi sijawahi kuumizwa kwa kweli.
Ila before hapo ushaumizwa.
Kawaida, unajua? Hiyo kawaida, kawaida sana yani.
Kwa mtoto wa kiume kawaida.
Yeah. Hiyo kawaida nishaumizwa sana.
Wanasema mjini msingi kiuno, kweli? Kacheka ushikaji. Msemo huo ipo.
Nikwambie kitu. Kuna vijana mjini wanaishi hivyo, wana msingo mkubwa kiuno, unajua?
Ndio. Yaani kweli, ni kweli.
Hivyo yani, kwa hiyo ipo hiyo hali, watu wanaishi hivyo, wanalala wanaamka, lakini hivyo yani, umeelewa kiufupi.
Halo wewe mjamaa. Okay, ni fresh, niko na Abrami leo. Nadhani unaona mzuka jinsi ulivyokuwa uko tam tam.
Yeah, bana.
Design kama hii hapa iko la tupu furu kujiachia ndani ya beat sana kijanja.
Hatari.
Niite Smart Purple Lalila kama kawa nini niko na mtu wangu. Bado tunaendeleza na maswali, bado naendelea kumpiga maswali misumari ili aweze kukaa vizuri zaidi, azidi kuweza kujitetea vya kutosha kabisa, au sio? Mtu wangu wa nguvu.
Kuna hivi msanii gani ambaye unamkubali hapa Zanzibar? Wasanii watatu unaowakubali Zanzibar.
Watatu.
Watatu Zanzibar. Yani ukitajiwa watatu hao, yani you are the best one wako wako watatu.
Sijui niseme kitu kimoja.
Ndio.
Mimi wasanii wote na wakubali.
Ndio, ndio.
Unajua wasanii wote mimi nakubali na nakubali kwa sababu ya jitihada ambazo wanafanya.
Ndio.
Wanafanya kazi nzuri kubwa kubwa zaidi, lakini kuna wasanii ambao nipo nao karibu.
Ndio.
Unajua kama Smiley the Genius, Sultani, Tinariko, Chabi, umeona hivyo yani.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Yeah, asante. Katika wale watatu ulikuwa nataka ushawataja. Imekaa vizuri sana. Ni swali la mtego. Najua nilijua tu lazima utakuja. Yaani hapa ndo nyumbani kwao. Okay, ni fresh ile mbaya. Huu mzigo wako ushafanya video?
Video tayari na ipo tayari, kila kitu yani, kila kitu tayari isipokuwa kutozi.
Ndio. Tilini tunategemea lini kuachiwa tualikwe na sisi tuje? Tuje hata tuuze sura, tupige picha. Jamani, nimepige picha selfie na Abrami. Abram is the voice jamani, ndugu zangu wa Tanzania.
Nyimbo mimi nishashoot tayari.
Ushashoot fresh.
Na imeshamaliza kifupi, imeshamaliza kama miezi mitatu nyuma na nimekaa nayo tu ndani bado kuachiwa.
Ndio.
Na nafikiri Jumatatu inshallah asubuhi itakuwa ipo kwenye mitandao inshallah.
Yeah, okay. Mapema. Asante, asante wewe bwana, jamaa amejipanga vya kutosha huyu.
Yeah.
Okay, I know. Hey, leo humu ndani humu. Una management ya?
Mimi kwa sababu sina management isipokuwa na timu ambayo inakuwa inanishauri vitu vingi ninapofanya kazi yangu, ninapotaka kutoa labda nawaita, naweka mezani, nawasikilizisha, wananiambia hii itoke, hii isitoke, lakini sina management ambayo inanisimamia labda kuachia mpunga wao hivyo na kusimamia kazi.
Ila Ah, okay.
Yeah.
Hivi ushawahi kugombana na msanii mwenzako?
Nilishawahi ndio.
Msanii gani ushagombana naye?
Huyo yani.
Ndio yule alopita.
Huyo.
Ah, okay. Hamna msanii mwingine uliogombana naye?
Hamna, hamna, hamna. Hamna.
Hamna mwingine kabisa. Mbona nasikia ushagombana na msanii wewe mkawa mnarushana maneno mitandaoni nini au story tu?
Sikumbuki kabisa. Okay. Unajua kuna msanii mmoja hivi, siwezi kumtaja jina lake, lakini nafikiri aliteleza.
Eh.
Aliteleza, alinijua mimi labda mtoto wa kawaida, mtu ambaye labda mtaani nini hivi.
Eh.
Hajui mimi mtu wangu ukoje.
Na moto akauona.
Alinichokonoa kidogo tu nikamuonesha mambo kidogo, yeye ametulia amenifuata.
Ah, sasa baba kakuchokonoa kidogo tu.
Hivyo. Wewe.
Ah, mimi nimeuliza.
Ish, wewe mwanangu.
Kwa hiyo kakuchokoa kama chaza ukaamua kumuonyesha.
Aliongea maneno yake ya shiti.
Shiti shiti nini?
Alimuongelea Abrami vibaya. Umeona, kwa hiyo mimi nikamfunza adabu ndio nikamwambia bwana mimi si mtu wa hivyo.
Ah, okay. Eh bwana.
Unatakiwa uchunge heshima yako. Mimi sio wa kawaida kabisa.
Lakini mwisho wa siku bifu likaisha hapo hapo hadi kuendelea.
Mwenyewe tu amenifuata, imeisha mwanangu, tufanye imeisha basi hivyo.
Ah, okay.
Yeah.
Kuna sometimes kuna unaweza ukaingia kwenye mtandao watu wanakuwa wanaandika wasanii wa Zanzibar vibaya au wanaandika msanii huyu kafanya hivi, mtu tu from nowhere. Hivi leo unaichukuliaje?
Ile kawaida au mimi sijui nichukulie vipi kwa sababu mpaka mtu anaandika hujui kitu gani anafikiria. Unajua? Kuna watu wana, unajua kuna vitu vingi vya kupush muziki.
Ndio, ndio.
Unaelewa? Nje ya Zanzibar yetu unaona watu wanavyofanya mambo yao, wanatafuta kiki kiki zile za kuongelewa mambo mabaya mazuri nini.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi si mdoubt mtu kwa sababu labda katika kitu.
Ndio.
Sijui katika moyo wake amefikiria kitu gani.
Mpaka kuandika.
Kwa pengine ana nia nzuri lakini kaandika tu vile kwa sababu ya kitu fulani. Hivyo.
Okay.
Kwa mimi sichukulii nini wala nini.
Ah. Okay, wewe nimekusoma na nimekuelewa hapo yani wewe jamaa wewe.
Yeah.
Ah, okay. ABRAM is a voice. Jina lako lili kabisa ni Abrami.
Jina langu la kuzaliwa mimi naitwa Ibrahim Abdallah Juma.
Ibrahim. Ah, okay. Kwa pale mbwembwe zako zile mbwembwe tulizokuwa tunazitaka ukaweka pale.
Yeah.
Ah, jamaa una mbwembwe, wewe jamaa una mbwembwe. Alafu iko una kinywele hapo. Kinywele kimoja kina maana gani?
Swaga tu mwanangu.
Hizo swags.
Swaga tu mjini.
Eh bwana, mjini kweli swaga.
Unajua?
Naona afu mjini unavimba kinoma na ukitembea ni wewe.
Swaga tu mjini.
Akienda mimi si sheku.
Umeona wapi bwana?
Sikio niko zangu na drive hivi da, nikakupita yani da, nikakuona ndugu yangu akasema ndugu yangu.
Kwa hiyo unapiga mbwato.
No, I'm not. Yani nilikopo niko na drive, usijua.
Mimi uliona napiga mbwato ama nini? Sikuelewi.
No, yani ulikopo umetoka umeshuka, I think sio ulishuka kwenye gari, uko unaenda dukani hivi afu ukawa unarudi. Nikawa kwanza nikapaki gari ili kukuangalia, kana ndugu yangu wewe anavimba mjini huyu.
Hamna, unajua kawaida sometimes lazima unajitengeneza nini, unajua.
Mimi napenda sasa hivi wasanii wa Zanzibar jinsi mlivyoamka, the way mnajielewa kwamba nyie ni watu.
Kweli, sure. Sure.
Ukiingia Dar es Salaam ukimuonana na Diamond Platnumz ni issue sana. Sasa hivi naona hata kama kuonana na wasanii wa Zanzibar hii inakuwa ni issue.
Kweli. Kweli.
Kumtafuta msanii na kupo ni kazi.
Kweli.
Na nafurahi the way jinsi ambavyo mnavyofanya vitu kama hivyo hapo. Ni wachache sana lakini wengine naomba wazidi kuwafikia nyie ambao nyie wakongwe.
Yeah.
Embu una neno gani ambalo kuwasaidia hawa ndugu zetu ambao wana upcoming tunasema wanaokuja kwenye music wanapenda kitu kama mnafanya nyie, watumie njia zipi ambazo mlizopitia nyie mpaka kufika kufanya vitu vizuri kama hivi?
Inshallah. Kikubwa cha kuzingatia kupata ushauri, si, yani usipungua watu 10, watatu, wanne, watano, unajua?
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu imekuwa na watu mimi mwanzoni pia nilikuwa najidanganya. Mimi nilikuwa nikipata kazi tunajidanganya kazi yangu nzuri tena tayari naona ndio imeenda. Sitafuti watu kunishauri hivi na hivi, umeelewa?
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo kadri siku zinapokwenda nikanajua kumbe natoka mimi nifanye hivi hivi na hivi. Kwa hiyo mimi kikubwa ambacho nashauri wanapotengeza kazi zao wasikurupuke kupeleka radio.
Sawa sawa.
Kwanza watafute watu wawasikilizishe.
Ndio.
Majibu watakaotoka hapo wayachukue na wafanyie kazi.
Sawa sawa.
Bas.
Hilo ni vizuri zaidi bwana.
Yeah.
Da bwana, wewe jamaa una akili wewe. Yaani kama ungekopo umesoma sana. Ungesoma sana. Sasa hivi ungekuwa mwalimu wa vichaa kwa sababu akili nyingi.
Unawaza nini bwana wewe?
Okay, ni fresh sana, niko Brami, tunapiga story mbili tatu design kama hapa.
Naam.
Nitaruhusu simu. Wewe itabidi nikupe simu ngapi? 1 2 3 4.
Hata 100.
Sio simu 100, nitakuruhusu, nitakupa simu 6 ili tuweze kuulizwa maswali na kutoka kwa wasikilizaji ambao wanasikiliza Beat Zone Kijanja kupitia 102.9 Swahiba FM. Huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello? Wa alaikum salam, naongea napiga simu kutoka wapi?
Kijanja kwako boy bwana, wananiita rais wa boy Sifa na Mr. Sifa kutoka timu moja.
Du.
Okay mwanangu, kweli Mr. Misifa, uliza swali lako moja kwa moja kwa ABRAM the Voice.
Oh, Abrame.
Inakuwaje?
Poa.
Niambie.
Mimi na swali kidogo nataka nikuulize tu.
Naam.
Unategemea nini kufanya ngoma na msanii mkubwa na Tanzania kama vile Diamond, Alikiba?
Okay. Unajua wasanii wapo wengi wakubwa. Umeelewa? Na kuna baadhi ya wasanii tayari mimi nishafanya nao kazi. Nimeongea hapo mwanzo. Tuombe uhai inshallah, vitu vizuri kibao vinakuja na utafurahia pia.
Okay, asante sana. Kuna huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello? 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 Hello?
Halo, vipi?
Wewe ni fresh sana mzuka mpaka unamwagika mwanangu, ni aje nani huyo?
Bwana, kelele kelele.
Hey! Chap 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 kama kaa kama dawa.
Oba!
Niambie mwanangu mwenyewe.
Bwana, si kipata kimoja kwa mnyama mkali Neskim.
Oi. Okay, niambie mwanangu mwenyewe, uliza swali moja kwa moja kwa ABRAM the Voice.
Bwana, mimi nataka nimpe nini tu Abrami kidogo, nimpe pongezi. Bwana Abrami.
Inakuwaje baba?